Jamani, mambo yamebadilika kweli siku hizi. Zamani wanandoa wakigombana, wazee wa familia walikuwa wanasema, waacheni kwanza wapumzike kidogo, kila mmoja afikirie thamani ya mwenzake. Baada ya wiki kadhaa, mnasikia wamerudiana, upendo umeshinda hapo. Lakini siku hizi ukisikia wametengana kidogo tu, watu wanaanza kuuliza, walitengana au walitafutiana nafasi? Kumbe wakati mmoja anafikiria ndoa, mwenzake alikuwa tayari ana mpango wa akiba na tayari amebadilisha picha ya wasifu, mwingine ameanza kuweka nukuu za maisha yanaendelea. Zamani kutengana ilikuwa mapumziko ya kutafuta suluhu. Leo wengine wanaona ni ruhusa ya kuanza maisha mapya kabla hata ya kesi kuisha. Hata marafiki wakisikia mmetengana hawaulizi tena mtarudiana lini. Wanauliza basi nani kabaki na nyumba, nani kabaki na password za Netflix. Sijui ni teknolojia, sijui ni haraka za maisha, lakini uvumilivu umekuwa bidhaa adimu kuliko mafuta ya taa wakati wa mgao. Dunia imebadilika sana. Sasa ukisikia watu wameamua kutengana ili wafikirie mustakabali wa ndoa yao, unajiuliza, kweli wanafikiria ndoa yao au wanafikiria chaguo lao la pili? Lakini pamoja na yote, upendo wa kweli bado upo. Tatizo ni kwamba siku hizi subira imepungua kuliko bando la internet la siku moja.